Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, ni wakati mwingine kukaribishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV ndani ya Sports Replay. Tuje tuzungumze leo ya kimichezo ambayo imeendelea kwa wiki nzima, na kama ilivyo kawaida yetu tunaizungumza michezo kwa njia tofauti tofauti. Leo tumepata wasaa mzuri wa kuketi pamoja na ndugu yetu miongoni mwa wachambuzi wazuri zaidi kutoka hapa nyumbani, Geoffrey Lea. Tutazungumza naye hapa kwa pamoja ile yote ya kimichezo ambayo imeendelea kwa wiki nzima, lakini nikukumbushe tu ya kwamba hiki ndio kipindi chetu cha kwanza tunaketi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Yeah.
Ndio maana tunaona kama mabadiliko kidogo hapo, washazoea majuisi juisi nini, lakini leo tupo ndani ya Swaumu kwa udhamini mkubwa pia Ambet Premaster ambao wanatufanya tukae hapa na kuzungumza yote kimichezo kwa kubashiri. Unaweza kujishindia promotion nyingi ambazo zinaendelea kupitia website yao ya www.pmbet.co.tz ambayo wanakuambia Royal Sport wao tabiri na ushinde michezo yote ambayo utatabiri, lakini una uwezo kuingia ndani ya kundi la kujishindia pikipiki kwa kila wiki. Pikipiki zinatoka, lakini pesa taslim pamoja na simu janja smartphone. Geoffrey, unatabirigi kile ile mambo ya kukadilia kwamba kwa mfano kama tunafahamu Simba wamecheza sana msimu huu, lakini pia tunafahamu kwamba kuna michezo ya ligi kuu, ligi ya mabingwa.
Naam.
Unaweza ukasema bwana, Yanga na Mamelodi, mimi nampa Mamelodi, anampa Yanga Africa.
Yeah, hii kila shabiki anafanya hivyo.
Na wewe pia ni miongoni mwao. Uko poa lakini?
Yeah, niko vizuri, mambo Mwenyezi Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Habari ya wiki nzima?
Tunasukuma gurudumu la maendeleo ya maisha na maendeleo ya taifa kwa jumla.
Ndio.
Yeah.
Wiki ilikuwaje kwa upande wako?
Yeah, imekuwa ni wiki nzuri. Kikubwa tunashukuru afya ipo.
Ndio.
Na dunia ya michezo unajua yenyewe huwa haisimami. Kwa hivyo,
Haisimami. Tunaendelea kuizungumza michezo kila siku.
Yeah.
Ni wewe tu kuamua unazungumza kwa namna gani zaidi. Sawa, hii ni Sports Replay ambayo tunayazungumza ile yote ya wiki nzima kwa vipengele tofauti tofauti. Tunaenda tufungue chetu kipengele cha headache. Naam, story kubwa ambayo imezidi kuzungumziwa huko katika anga la kimichezo ni kuhusiana na draw ya CAF ambayo sasa hivi tushafahamu kwamba nani anakutana na nani na nani anaenda kuminyana na nani. Kwa upande wa nyumbani hapa Tanzania, Simba Sports tayari ameshamfahamu mpinzani wake, lakini pia Young Africa nao wameshafahamu wapinzani wao. Al Ahly na Mamelodi Sundowns wanakuja kutua katika ardhi ya Tanzania ambapo kila mmoja na mwenyeji wake, Simba akivana na Al Ahly, lakini Young Africa yeye akivana na Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa kwa Madiba. Na matumaini yangu umefuatilia vizuri draw ya CAF siku ilivyochezeshwa, lakini pia umepokea kwa kiasi gani zaidi hawa wapinzani ambao wanakuja hapa nyumbani?
Mimi nimepokea kwa msisimko kwa sababu huwa napenda kuona timu zetu zikipeana majaribio na hizi timu ambazo ni kubwa, kwa sababu mara nyingi huwa tunasikia vitu vinazungumzwa kwamba labda ligi yetu ni ya 5 kwa ubora, timu zetu zinajinasibu kwa ubora wa nafasi ya zile rankings, lakini mara nyingi unajua rankings hazina uhalisia.
Na Afrika,
Uhalisia uko pale ambako firimbi ya kwanza imesikika, pale ambapo dakika 90 zinakwenda kutamatika.
Kamilika.
Kwa hivyo mimi katika ushabiki wangu wote huwa siogopi kukutana na timu kubwa kwa ile timu ambayo naiunga mkono, kwa sababu naamini kwamba as a fan, timu yangu inapokutana na timu kubwa alafu ikashinda, pale ndio I'll have a lot of bragging rights. Kwa hivyo kwangu mimi nimefurahia kuona Simba wanacheza na Ahly, nimefurahia kuona Yanga wanacheza na Mamelodi, kwa sababu kama tunataka kuzungumzwa kwa ukubwa kwenye football ya Afrika, these are the opponents ambao lazima tujichallenge nao mara kwa mara mpaka na sisi tutakuja kufikia level yao.
Ya ukubwa ambao walikuwa tumewasikia Simba Sports ambao tumewazungumza sana kabla ya draw kuchezeka kwamba wao wapo tayari kukutana na yoyote, lakini pia mara baada ya draw tumeona viongozi wake wa meneja wa habari mawasiliano Ahmed amesema kwamba Al Ahly ni mpinzani ambao pia wao walikuwa wanamtaka. Na kwamba
Of course, technically kwa sababu wameshacheza naye, kwa hivyo wanahisi kwamba wanayo nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu kuna vitu ambavyo wanaweza wakajiandaa na wakavifanya, kwa sababu ukiangalia wamecheza kwenye African Football League mechi mbili ambazo sawa Al Ahly alivuka lakini hakushinda mchezo.
Wamekutana naye.
Mechi zote ziliisha kwa sare. Kwa hivyo this ni kitu ambacho kinaweza kuwapa imani kubwa Simba kwamba Wanaweza wakaangalia zile mechi wakarudi na kuona waliteleza wapi. Of course form ya Simba is not promising much kwamba hilo linaweza likatokea, lakini you never know kwa sababu ni football, lolote linaweza likatokea.
Likatokea.
However impossible it seems, football ndio mchezo pekee ambao unakupa nafasi ya kucause upset kutoka kwa timu ndogo kwenda kwa timu kubwa. So kama tunataka kutajwa kama wakubwa, we want to be discussed katika the highest of tables kwenye mpira wa Afrika, hizi ndio mechi za kucheza.
Ndio. Na moja ya kauli ambayo ilizungumza Ahmed Ally alisema malengo ya klabu ya Simba ni kuwa klabu namba moja zaidi barani Afrika ikiwa imefanya mazuri. Lakini tukiwaangazia uwekezaji wao, kikosi chao cha sasa hivi kilivyo, unahisi ni muda sahihi wa kuzungumza hii kauli?
No, sio muda sahihi because miaka 20 inaweza kupita hakuna klabu ya Tanzania imekuwa klabu namba moja ya Afrika, kwa sababu unazungumzia Afrika hapa kwenye mashindano ya CAF Champions League kwa mfano, inapofika hatua ya nusu finali hutamkosa Ahli, hutomkosa Mamelodi, hutomkosa Esperance.
Yes. Hakuna iliyotokea.
Those are the people ambao wakikwambia kwamba bana tunataka kushika namba moja, unawasikiliza. At the moment Simba cha priority yao haipaswi kuwa kutafuta nafasi ya kwanza. Priority yao should be ku make history kutoka kuvuka kwenye robo finali kwenda kwenye nusu finali.
Robo finali kuingia semi final, yes.
Zoeeni hiyo hatua, mtoke hapo muingie kwenye finali. Zoeeni hapo and then tunaweza kuanza kuwasikiliza mkisema kwamba tunataka kushika namba moja. At the moment it doesn't make sense.
Watu wanazidi kuchochea huko, wanachagiza namna gani Simba anaishiaga robo finali. Lakini story kubwa naye tumeona mapokezi Young Africa mara baada ya kumjua mpinzani wao katika michuano hii ya hatua ya robo finali Mamelodi Sundowns. Tumeona kama hofu kwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakihofia Mamelodi. Ni kweli Young Africa unahisi haina nguvu na kasi ya kumhimili Mamelodi katika michuano hii?
As I told you, football ni mchezo ambao kila mtu nafasi anayo.
Yes.
Lakini sasa shida ni kwamba hao Mamelodi unaowazungumzia at the moment when it comes to mashindano ya Afrika bado wapo kwenye kivuli cha the likes of Ahli na wengineo.
Yeah, yes, wengine ambao washafanya vizuri.
So Mamelodi ni timu ambayo ina ambitions sana na ambitions zao zinasogea kwa kasi. So it's unfortunate pale ambapo unapangwa nao kwamba sawa, tutazungumza mpira unadunda, lakini what we expect ni kwamba Mamelodi watafanya vizuri, Ahli watafanya vizuri. So nafasi yetu sisi ni kuendelea kujijenga kwa nafasi tulionayo. So sidhani kama inafaa kujipa sana pressure kwamba tunacheza na Mamelodi and what not. Tuenjoy hii nafasi tuliyoko, tuzidi kujijenga hapa kwa sababu bado mpira wetu una changamoto nyingi ambazo maybe huu sio mjadala sahihi wa kuzi analyze, lakini hizo changamoto ndio zinasababisha umcheke mtu anayekwambia bana tunataka kuwa namba moja ya Afrika kama huyu mtu anatoka Yanga, Simba au Azam ama klabu yoyote ile ya Tanzania, kwa sababu ukanda wa COSAFA huu una klabu kubwa kuliko Simba na Yanga na hazijawahi kuwa na mafanikio Afrika. It's for a reason, kwa sababu zimezidiwa class, zimezidiwa level ya wachezaji wanaosajili, zimezidiwa in comes to operation budgets na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sio rahisi sana kumwamini mtu anayekwambia kwamba malengo yangu mimi ni kuwa namba moja, alafu huyo mtu anatoka ukanda wa COSAFA unless ni Mamelodi ama ukanda huu wa CECAFA tuliokuwepo, kwa sababu bado kuna timu kubwa ambazo ziko kwenye vivuli vya hizi timu za North Africa as I once told you mwanzoni.
Na ni moja ya kauli ambayo iliwahi kusikia Geoffrey Moi kuzungumza siku hizi za karibuni ya kwamba Young Africa unaiona ina 50%, yani sawa kwa sawa kutoa ubingwa wa msimu huu wa michuano ya ligi.
Maybe nikusahihishe, nilisema kwamba wana zaidi ya asilimia 50.
Yes. Zaidi ya 50%.
Ni kwa sababu wako ahead of everybody else kwenye ligi yetu hapa.
Okay.
Ukiangalia gap la point baina yao na wapinzani wao wa karibu ni kubwa, na potential hilo gap kuwa kubwa zaidi ipo, kwa sababu mechi ya Yanga na Azam, Yanga ni favorite.
Okay.
Yani tunampa nafasi kubwa Yanga, kwa hivyo gap litaongezeka. Mechi ya Simba na Yanga, Yanga ndio favorite. So kama wakiavoid tu kupoteza hizo mechi, sio hata lazima washinde, wasipoteze tu bas, that's it. Ubingwa unakuwa uko kwenye himaya yao, kwa sababu ile nafasi ya hawa wapinzani kumlazimisha, kwa sababu ikitokea Yanga amefungwa na Azam, akafungwa na Simba, those are 6 points dropped. Sasa baada ya hapo mnaanza kuishi kwa wasiwasi, but I don't see that happening kwa sababu all they have to do ni kuavoid kupoteza tu na basi tunaanza kuhesabu ubingwa na watauchukua kabla ya mechi ngapi. So at the moment, yeah, they are ahead of everybody else hapa domestically.
Huo ni upande wa ligi kuu ya nyumbani hapa, lakini umeipa asilimia zaidi ya 50.
Yes.
Vipi kwa upande wa michuano ya kimataifa, unaipa asilimia ngapi kuvuka hapa ilipo sasa hivi?
1.5, 2.
1.5 kati ya 100.
Yeah.
Why 1.5? Labda isiwe
Wanakutana na Mamelodi. What chance do they have?
Unaamini ya kwamba Yanga hana uwezo wa kumtoa Mamelodi?
Upo, lakini ndio huo asilimia 2 au 3, sio zaidi ya hapo.
Okay.
Which means kwamba hilo likitokea tutakuwa tunajadili Mamelodi walikuwa na shida gani, hatutaanza kujadili ubora wa Yanga.
Kwa hiyo story ni Yanga kumtoa Mamelodi, bali sio Mamelodi kumtoa Yanga.
Yani kama ambavyo kwenye media huwa tunaambiwa story ni mtu kumuuma mbwa, sio mbwa kumuuma mtu.
Kumuuma mtu. Okay, lakini moja ya kauli ya mwalimu wa kikosi cha Young Africa Miguel Gamondi alisema kwamba Mamelodi ni sawa, imewazidi vitu vingi, hasa uwekezaji, wana uwekezaji mzuri, lakini pia wana wachezaji ambao wa gharama zaidi, wana mchezaji wa zaidi ya bilioni 2, lakini wao wamesema najiamini na wachezaji ambao wamewasajili Joseph Guede.
Ndio unavyopaswa kufanya hivyo, kwa sababu at the end of the day he is the coach, hawezi kuzungumza tofauti na hivyo. That's a very cliche statement. Yani ni kitu ambacho unaweza ukaamka asubuhi ukategemea kwamba bwana, of course atazungumza hivyo. He is the coach, ni timu yake. The best part ni kwamba amewahi kuifundisha Mamelodi. He knows more than everybody else nini ambacho anakwenda kukutana nacho.
Hivi kwa nini watu wengi naona wana asilimia kadhaa japo wanaona uhakika ama wanaonyesha dhalani ya kama Young Africa anaweza kumtoa Mamelodi, lakini naona kuna asilimia kadhaa watu wanaipa Young Africa na uwezekano wa kuvuka tofauti na Simba ina uwezekano wa kumtoa Al Ahly. Shida ni nini? Waamini wachezaji wao ama benchi la ufundi, kocha ama ni nini yani?
Unazungumzia hii imani ambayo wanayo Yanga ama imani iliyokosekana Simba?
Iliyokosekana Simba. Naona watu wengi sana, yes.
Of course the signs are there. Simba hawafanyi vizuri msimu huu. By now yani wamezidiwa point 7. Unajua unapotoka kumfunga mtu labda kama walivyoshinda Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, alafu unakuja unapoteza dhidi ya Tanzania Prisons right immediately after the same Tanzania Prisons ambayo inaenda kucheza na Mtibwa nayo inapoteza.
Unapoteza dhidi ya Tanzania Prisons.
It means you are a poor team. Angalia Yanga kitu anachowafanya timu zingine, no room for errors. So of course kama kuna timu ambayo unategemea ifanye vizuri bila kumwangalia opponent aliyeko mbele, even though when it comes to mashindano haya ya kimataifa kuna vitu vinabadilika. Nadhani watu wameona Simba msimu huu ni kama performance yao imekuwa nearly consistent ama imekuwa inapanda with good progressive speed kwenye mashindano ya kimataifa kuliko mashindano ya ndani hapa. Kwa hivyo you never know hiki kinachozungumzwa, sababu furthermore Simba anaweza akakwambia amecheza na Ahli mechi mbili na kupoteza mechi yoyote even though they were eliminated.
Hakufungwa ya.
So perceptions za mashabiki ni kitu kimoja, lakini uhalisia wa hizo perceptions ni kitu kingine cha mbali kabisa. So katika hali ya kawaida you don't expect mashabiki wa Yanga wakwambie kwamba wawe wanyonge, ulitegemea hilo kwa sababu sio nature yao. Lakini zaidi ya hapo some fans are delusional. Yani delusional kwa maana kwamba unakuwa unazidiwa na ile wishful thinking. Unajua unapomsikia mtu anakwambia sisi tutamfunga Sundowns, that's wishful thinking. Ukimuuliza mtamfungaje, can you explain, atakwambia tutamfunga bwana, mpira unadunda.
Ila ana matumaini ya kwamba
Hataanza kukwambia kwamba bwana kuna Pacome atafanya hivi, kuna Djigui Diarra atafanya hivi, Guede.
okay. Kuna Joseph Guede.
Lakini umeona ulipokuwa unazungumzia Mamelodi umetaja kwamba kuna mchezaji sijui ya dola milioni 2, kuna mchezaji sijui katoka Brazil huko ni top scorer. Unlike what tutakachozungumzia na Yanga kwamba wanayo nafasi kwa sababu wanafanya vizuri.
Okay, ila Simba wachezaji wake
So it's more of a delusional statement na wishful thinking kuliko ilivyo uhalisia. Sasa with Simba we all know kwamba hawafanyi vizuri sana, kwa hivyo hauwezi kuzungumza mambo mengi. Furthermore, hata mkuwa wanafanya vizuri, it's Ahli they are facing, mabingwa wa Afrika. Ahli wakiwa wako kwenye nusu ya ubora wao, hakuna klabu ya Tanzania inaweza kuwasumbua kwenye elimination stage. So you can imagine kwamba Ahli wakiwa katika ubora wao wanakutana na Simba ambayo imekuwa inconsistent, it will be disaster.
Ila wenyewe wanasemaga kwamba ukimzungumzia mnyama katika michuano ya kimataifa huwaga na sura nyingine kabisa. Muamini katika
Ana sura nyingine alafu hawajawahi kufika nusu finali. Sura ipi sasa? It's more of a delusional statement kuliko ndo kile kile ninachokwambia kwamba unapomsikia mtu anakwambia sisi ni wa kimataifa, hajawahi kubeba kombe.
okay,
The last final ilikuwa miaka 30 iliyopita. Kwa hivyo hiyo sura tofauti ni ipi?
muda mrefu hivi. Sasa hivi tuna uwezo sasa wa kucomment hapa kati ya benchi la ufundi na wachezaji, kumekaa sawa?
Kwa Simba?
Yes.
Yes, I believe kocha Benchika Viongozi wake wanamwamini na naamini kwamba amepewa mandate ya kujenga timu zaidi ya kutoa kikombe msimu huu, kwa sababu timing ya his arrival kama kocha ama timing ya his appointment kama kocha mkuu wa Simba haikuwa the best of timings kumpa yeye nafasi ya kusajili wachezaji wa kutosha ambao wana taswira ya falsafa yake. Timing hiyo pia haikuwa sahihi kulingana na aina ya momentum ambayo timu inayo, kwa sababu unajua kocha ambaye labda anaanza msimu ukiwa unaanza ana the right momentum, tofauti na kocha ambaye anakuja yashakuta matatizo, mshafungwa tano, kwa hivyo there's no hope, kuna wachezaji wengine wanaondoka.
Anaikuta tayari, yeah.
So Benchika alikuta timu ambayo haiko in order, akaanza kuijenga, kuisuka upya, na huo ujenzi haujakamilika.
Kuijenga mwenyewe.
I don't think hata kama nusu, hata nusu umefika, kwa sababu wachezaji aliowasajili yeye ni wawili tu.
Bado anahitaji muda. Yes.
Umeelewa? So hii timu bado haina taswira ya Benchika, na kama unakumbuka Benchika ni mtu ambaye amekuwa responsible kuitoa Ahli akiwa na Usma kwenye Super Cup, lakini I doubt kama hilo linaweza likatokea with Simba kwa sababu wachezaji wa Usma alikaa nao muda, so akaitengeneza ile timu kwa taswira yake, so he knows what to do.
Yes.
I can assure you, pengine kuna wachezaji Simba pale bado anajifunza kwamba hawa ni wachezaji wa aina gani, what can I do with them, how can they be tactically flexible na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hata ile timing tu ya yeye kuja haikumpa nafasi kubwa sana ya kufanikiwa, which is why inasema kwamba I hope Simba hawana mpango wa kumfukuza, by the way, hata kama matokeo ya hapa yakiwa mabaya, kwa sababu this is what is drawing them back, ndio kitu ambacho kinawarudisha nyuma.
Yamesheki kidogo. Yeah.
Unajua, unapoleta kocha mpya lazima ujiulize kwamba support ninayompa inatosha, kwa sababu we are at an era ambayo haumwachii tu kocha afanye anavyotaka, lazima umsupport. Sasa kwa mfano Benchika sasa hivi lazima uiangalie Usma ilikuwa inachezaje, ilikuwa ina wachezaji wa aina gani, and then come back to Simba. Are they the same type of players? No. Kwa hivyo huoni nafasi ya yeye kufanikiwa msimu huu, which is why viongozi wanaweza wakakurupuka wakaona matokeo fulani mabaya labda, alafu akafukuzwa.
Kwa akipata nafasi msimu ujao.
Na uzuri mimi ni shabiki wa Simba, kwa hivyo when I talk as a journalist pia nazungumza wazi kwa timu
Okay. Una mapenzi naye.
ambayo iko moyoni mwangu. Kwa hivyo ukiniuliza mimi what I want to see, nataka kuona Benchika akipewa muda zaidi beyond msimu huu ili aweze kuijenga timu, kwa sababu keep on signing new managers kila siku anaanza moja, na katika huko kuanza moja wenzenu are gaining momentum na wanazidi kuwaacha.
Sawa bwana, huyo ni GEOFFREY ametoa ya kwake maoni kuhusiana na draw ya CAF, lakini pia timu ambazo zimepangiwa Young Africa pamoja na Simba Sports katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Swali ni moja tu kwako ambao nataka nikuachie na wewe. Kauli ya mwalimu Miguel Gamondi ya kwamba licha ya Mamelodi kuwa na uwekezaji mkubwa, lakini bado anaamini katika kikosi chake. Ana Joseph Guede amemuonini pale, amemuorodhesha, ana imani na kikosi chake. Unaamini katika hili? Lakini pia kwa upande
Kwamba Bwana Guede ndo atawatoa Mamelodi, sio Aziz Ki.
ya anasajili mpya yani okay, na yeye kiwemo humo pengine amemuhesabia, lakini ameonyesha imani ya kikosi chake.
Yeah, of course, kwa sababu katika hali ya kawaida kama angeongea kinyume na hapo maybe asingekuwa na ajira sasa hivi. Yaani angeenda kuongea kwamba bwana sisi hatuna nafasi hata kidogo, tutatolewa.
Nikiuhalisia haiwezekani.
He wouldn't be the right guy at the job, kwa sababu ameajiriwa pale kuhakikisha kwamba anaitoa Yanga level iliyoko. By the time he leaves, at least wao wamekaribia Mamelodi, if not kuwafikia kabisa. So whether that will happen ni swala la kungoja na kuona.
Sawa, hiyo ni story ambayo imeumiza sana vichwa vya wanasoka, imetumiza sana vichwa wanasoka kuifikiria, kuiangalia. Lakini miongoni mwa story nyingine ni battle ya top scorer wa msimu huu wa ligi kuu ya NBC katika michezo mbalimbali hapa. Tunafahamu Aziz Ki amekuja kwa kasi zaidi, lakini pia Faisal Salum Abdallah akiongeza kasi yake zaidi, wote wakiwania kumaliza msimu kwa uzuri, na nani ataenda kutoa kile kiatu cha mfungaji bora wa msimu huu 2023 2024. Sasa wanasema vita ya wakubwa waachie wakubwa. Wamekutana wenyewe. Wamekutana wenyewe, Aziz Ki pale, Faisal Salum pale. Nani anaweza kamuini mwenzie?
As it is sasa hivi nadhani Aziz Ki yuko ahead kwa sababu Yanga they can't do no wrong kwenye mechi za ligi. Lakini pia style yake ya uchezaji inamsaidia sana kufunga sana kwa sababu takes free kicks, piga penalty, lakini ana free role kama Jokeli pale kwenye ile attacking setup ya Yanga, kwa maana kwamba ana position anayoanzia Anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuroam ndani ya box ambako anakutana na mipira ile inayotoka pembeni, na kwa sababu of course we don't have the best defenses kwenye ligi yetu, you can be assured kwamba anao uwezo wa kufunga, hasa kama kuna game plan ambayo imetengenezwa kumsupport yeye afunge, tofauti na wakati labda akiwa Fiston Mayele. We all know kwamba huyu ndio alikuwa key scorer.
Mfungaji rasmi.
So everybody else kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanamfacilitate huyu afunge. Ukifunga wewe it's only a bonus, unatakiwa kufunga pia, yes, lakini this is the person ambaye anafunga na wewe kazi yako ya msingi is to create for him. Kwa hivyo ni ame step up vizuri kwenye hiyo role, na uzuri Aziz Ki has always been scoring na anafunga magoli ya aina mbalimbali nje ya box, so ukimkaribisha karibu na lango he becomes even more dangerous.
Yeah, sawa. Dabi ya Dar es Salaam, Young Africa ambao wanakutanishwa na Azam FC ni mahasimu wa jiji la Dar es Salaam hawa. Wanaingia Azam wakiwa hawana mchezaji wao ambao pengine ilikuwa tegemezi zaidi katika upande wa ushambuliaji, Prince Dube, lakini pia Azam wanaingia wakiwa na kauli moja kichwani ya kwamba mpango wa kuchukua ubingwa msimu huu hawana. Unahisi wanakuwa wanampa faida mpinzani wao ikiwa tayari mwenyewe mpinzani ndio yupo pale kileleni juu?
As it is, nadhani wamekuwa realistic kwa sababu aina ya timu ambao walikuwa nayo msimu huu, msimu uliopita, ilikuwa inahitaji maboresho makubwa. So umeona wameweza kumuongeza Fei na role ya Fei imesha click. Lakini bado kuna mashimo kwenye timu yao ambayo yanaonekana wazi na ni mashimo ambayo yanasababishwa na inconsistency za wachezaji ambao wanakuja. Kwa mfano mtu kama Kipre Junior, very talented player, inawezekana kwa nafasi yake the most talented player kulingana na umri wake, lakini he's been inconsistent, homa za vipindi mara kwa mara. Kwa hivyo maybe hii timu ita click msimu ujao, so hakuna sababu ya kujifanya kwamba mna compete sana msimu huu. And of course hii inapunguza pressure kwa wachezaji, lakini shida ya Azam ni kwamba sometimes the players can relax too much. Na ndio maana inawezekana ukaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanapoondoka Azam pale ndio unaona kwamba kumbe huyu anaweza akafikia level hii.
Unaona ubora wao, yupo hivi.
Hii ni level ambayo hatukuwahi kuiona. So the day these players can get the same motivation wanaoipata sehemu nyingine wakiwa pale pale, who knows, na labda ndio kitu ambacho Yusuf Dabo anakijenga sasa hivi. So na ishara ya hii ni ishara nzuri kwa Azam. It seems kwamba Dabo ataendelea kuwepo kwa sababu wamekuwa moja kati ya timu ambazo pia zina kuingia na kutoka sana when it comes to benchi la ufundi. Na Dabo sasa hivi kwa hizi kauli zinatoka kwa viongozi, it seems labda wamechoka na hiyo hali na they are ready kumwachia aweze kutengeneza timu ipasavyo. And I believe kwa uwezo wa kusajili walionao na scouting network walionayo, maarifa yaliyoko, if only wakitengeneza mazingira ya kuwa convince wachezaji wakiwa pale wawe na same spirit ambayo tunaiona kwenye hizi timu zenye mashabiki wengi, nobody can stop Azam. Lakini sasa labda hayo ni majaliwa ya msimu ujao and beyond, na sio sasa hivi. As it is sasa hivi, hata kwenye mechi hii ya weekend Yanga ana nafasi kubwa kuelekea kwenye huu mchezo. I still don't trust Azam kama timu ambayo inaweza ikaingia kwenye hizi mechi kubwa with wachezaji wake wakiwa na ile arrogance kwamba sisi ni wachezaji wa timu kubwa, we can stand up to these guys na they are not going to bully us, hatatufunga kirahisi. Ukikumbuka mechi ya mwisho ambayo Aziz Ki alifunga hat-trick, it was a poor game for Azam, very poor defending, na hiyo ilimpa nafasi Aziz Ki ya kufunga hat-trick, moja kati ya mechi ambazo ndo zili cement nafasi yake hii ambayo anayo sasa hivi kama top scorer.
Ya kuscore magoli mengi.
So Yanga anaingia kama favorite kwenye hiyo mechi. Make no mistake about that.
Azam anaingia kama underdog.
By far tena.
Lakini ni bato tatu hapa zipo. Azam kumfunga Young Africa, Feisal kumfunga Young Africa, lakini Feisal kuongezea idadi ya magoli aliyokuwa nayo.
Kama shida ni kwamba kama Fei angekuwa na watu angalau wawili au watatu ambao wana the same consistency na yeye, kwa sababu ukiangalia Yanga, they have multiple threats kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kama sio Aziz Ki itakuwa Pacome, kama sio Pacome itakuwa ni Max Nzengeli, kama sio hao Kubi Musonda au Mzize.
Max Nzengeli.
Sasa with Azam kwa mfano mtu kama Fei amekuwa consistent peke yake.
Mzize.
Kina Yahya Zaid, kina Kipre leo wako vizuri, kesho sio hivyo. So if only kama wangekuwa na watu ambao wako consistent kama Fei katika wakati huo huo, you never know. Kwa mfano msimu huu mtu kama Akaminko sio yule wa last season. Ukiangalia Kuna wachezaji wamesajiliwa msimu huu kwenye dirisha dogo, bado hatujaona makali yao. So kama tunalazimika kuendana na kile ambacho wao wenyewe wanakizungumza kwamba wanajenga timu kwa ajili ya msimu ujao. So that can only mean kwamba atakayeingia uwanjani akiwa favorite weekend hii ni Yanga.
Yeyote. Sawa. Bwana, hiyo ilikuwa ni headache ambayo tumeyazungumza, ile ambayo yamesumbua sana vichwa ndani ya wiki nzima hii. Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Kama wewe bado ulikuwa haujayasikia, tupo hapa. Hii ni Sports Replay ya PMTV. Tuende kwenye segment yetu namba 2, mitandaoni. Yes, tunapiga picha ile jambo ambalo pengine linaongelewa kwa ukubwa, ile jambo ambalo pengine watu wengi wanalitembeza huko katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni taarifa ya Azam FC. Tunafahamu wiki iliyopita tulikuja na taarifa nyingine ya kuachana na mshambuliaji wao Prince Dube. Tamko limetoka ya kwamba yoyote ambaye ana uwezo wa kwenda kuongea mezani na Azam FC waende wakafanya mazungumzo ya kibiashara zaidi na mchezaji huyo. Lakini Azam wametoa pia tamko lingine wiki hii, wanasema kwamba tayari kuna baadhi ya timu ambazo zimepeleka maombi yao ya kumchukua mshambuliaji huyo Prince Dube, ikiwemo Simba Sports na Al Hilal ya kule nchini Sudani. Hii imekaaje kisoka zaidi? Watu wengi sana wameijia juu ya kwamba pengine Azam wangefanya jambo hili kimya kimya kama klabu ilivyoenda, maana nyuma ya panzia tulikuwa tunajua bwana Young Africa ndio yupo nyuma ya Prince Dube, lakini mwisho wa siku Babu Zaka na idara yake ya habari wamesema Simba Sports anahusika pamoja na Al Hilal ya Sudani. Taarifa hii ulivyoisoma ilikupa mtazamo gani zaidi?
No, cha kwanza we need to praise Azam kwa uwazi walionao. As an organization, Azam wamekuwa exemplary, wamekuwa ni watu wa mfano unaweza kusema. Huwa hawakosi uungwana kwenye vitu vidogo. Kwa hivyo, and sometimes utagundua kwamba hizi timu zetu kubwa huwa zina operate with some level of secrecy ambayo is unnecessary kwenye dunia ya leo. Kwa hivyo Azam wanawaonyesha wakati mwingine jinsi mambo yanavyofanywa, kwa sababu sometimes unaweza ukaficha taarifa when it comes to kumsajili mchezaji, lakini wachezaji wazuri wako wengi, so ukimmiss mchezaji huyu, you'll go for another one.
Vitu vyote sio vifichwe.
Na ndio maana wenzetu Ulaya huwa they have multiple targets kwamba bwana, mimi namhitaji huyu, kama akikosekana huyu aletwe huyu. So for every plan A kuna plan B na kuna plan C na kuna plan D, and other people go even as far as plan E au F. Kwa hivyo ambacho Azam wamefanya hapa kwanza ni kuweka position yao clear kwamba wao they accept position ya mchezaji ambayo ni kuondoka.
Kuvunja mkataba ya.
We are ready wewe kuondoka provided ije timu imeet valuation yako. Of course ile valuation haiko realistic sana kulingana na nature ya mpira wetu, kwa sababu hizo fedha kina dola 300,000 si watu wengi wanazipata, na hayupo mchezaji wa dola 300,000 hawezi kucheza Tanzania.
Milioni 700 ya.
Yani kama ndo thamani yake ya ukweli hatocheza Tanzania.
Katika timu zetu hizi.
Na ndio maana wale wachezaji ambao wamekuwa very exceptional always huwa hawakai hapa. Yani at some point kuna mahali, kuna wengine, kuna manake timu kubwa unajua zina kile kiburi kwamba huyu anafanya nini Tanzania, huyu anatakiwa awe South Africa au Egypt au Morocco ama Tunisia au Algeria.
Ndio.
Kwa hivyo I don't think ile valuation ni realistic, lakini tuna focus kwenye kile ambacho Azam wamekifanya kwamba wametoka wazi kabisa, wameelezea position yao na ni position ya kuheshimiwa na ya kupigiwa mfano, kwa sababu huwa kuna ufichaji mwingi sana wa taarifa kwenye hizi timu kubwa unnecessarily, kwa sababu mpira sio biashara ya unga wala sio conspiracy theory wala sio high level intelligent information kwamba lazima ziwe very classified. At the end of the day ni mchezo tu ambao it's open for everyone. Kwa hiyo mara nyingi huu wazi huwa hatuuoni kwa timu zingine. Utakumbuka kwenye issue ya Fei wakati ule iliwachukua Yanga muda kuheshimu position ya mchezaji kwamba bwana, mimi sitaki kucheza kwenye timu yenu tena, na ndio kitu ambacho tunakiona kwamba Azam wao wameweka position yao wazi kabisa kwamba we are okay with you leaving, we respect the fact kwamba unahisi kwamba future yako haiko hapa tena.
Nyingi sana ya. Muda mrefu kwa Prince.
Let's maintain heshima miongoni mwetu, wewe kama mchezaji na sisi kama taasisi, tufanye haya mambo in a more professional way, even though kuna kauli ambazo Dube amekuwa anatoa, in my opinion sio kauli nzuri sana, lakini kwa Azam lazima nao wajiulize, lazima wawe concerned kwamba kwa nini mchezaji kama huyu tumekaa naye baada ya muda, why should we come to this outcome? Na unaweza ukarudi nyuma kwenye historia kwamba Azam have been there before, labda kuliko mtu mwingine yoyote. There was a time they lost A couple of key players walikwenda Simba wakati ule, kina Aishi,
Ndio. Yeah.
Boko, Kapombe, Muda sasa hivi yuko Yanga, Sure Boy.
Kina Mudathir. Vita?
So lazima wajiulize pia kwamba what is wrong with us?
Yeah.
Kwa nini watu wanakaa na sisi alafu wanataka kuondoka? I think lazima kuna maswali mengi wanajiuliza kwamba huyu Muda ni nini ambacho sisi tungeweza kufanya ili afurahie maisha kama anavyofurahia Yanga sasa hivi na kutupa aina hii ya performance.
Yeah.
So I hope watafikia solution ya kwa nini wachezaji at some point wanafika Azam na wanafanya kama njia tu ya kupita kuelekea kwenye malisho mengine, kwa sababu hata aina ya wachezaji wa kimataifa wanaowasajili kwa mfano, na mind you hapa tunamzungumzia Dube, mchezaji wa kimataifa, wote ni high level players ambao hakuna sababu kwa nini wasiproduce kile wanachoproduce sehemu nyingine pale Azam.
Ya kupita.
Huyu Muda wa sasa hivi there was no reason kwa nini aproduce hiki sasa hivi na sio Azam.
Tofauti na Azam.
So maybe there was a problem ambayo ilikuwa ni Azam zaidi, which is why they need to ask themselves and fix that problem, kwa sababu labda ndio kitu kinachowazuia wasifikie ile pepo ya mpira wa Tanzania ambayo wanatamani kuifikia.
Na wakati huo huo kipindi wanapambana na sakata ile la Prince Dube mpaka kuainisha timu ambazo zinamtaka, lakini pia kuna mengine yanazungumza juu yao Azam FC ya kwamba pengine tayari washapata backup ya Prince Dube. Na anazungumziwa sana Fiston Kalala Mayele ya kwamba pengine tukategemea kuona dili yake pale mkataba ukawa deal done ndani ya klabu ya Azam FC.
Yeah, you never know kwa sababu by the way pale Azam tayari yuko Yannick Bangala. We know he's a player ambaye yuko karibu na Mayele.
Yes. Au unaamini kwamba tayari ilikuwa ni njia ya Mayele kuvutwa pale?
No, siamini hivyo, lakini nimekuwa shabiki wa mpira kwa muda mrefu kujua kwamba anything can happen. Na zaidi ya hapo, mchezaji ambaye alipata ufalme wake kwenye ardhi ya Tanzania ata struggle tu kokote pale atakakwenda.
Ardhi ya Tanzania.
We've been there with Chama, tumekuwa huko na Miquissone, tulimuona nani yule Tuisila Kisinda.
Yes. Kisinda.
We've seen multiple players and that will tell you kuhusu level ya hao wachezaji wenyewe vis-a-vis kule ambako wanaenda kutafuta bahati zao.
Wanaenda
Of course Mayele pale Pyramids sio kwamba hafanyi vizuri. In my opinion anafanya vizuri, ratio yake ya ufungaji bado iko juu. Shida labda ni kwamba he doesn't receive the same love kama aliyokuwa anapata akiwa Tanzania.
Young Africa, yes.
Sasa as a player lazima ujiulize, do you want love ama unataka mafanikio katika maisha yako kama mchezaji, na mafanikio yako kwa njia ya pesa, kutoa vikombe and what not.
Pesa.
Na unajua Pyramids ni timu ambayo sio timu ya kutoa vikombe pale Egypt. That would be Ahly na Zamalek.
Sasa hapo ndo nahisi itakuwa ni sehemu sahihi kwake.
Kwa hivyo he's getting money.
Licha ya kuwa
Aliwahi kusema yeye mwenyewe kwamba amekuja Tanzania kupata hela, Misri ziko hela nyingi zaidi.
kwa ajili ya pesa.
So hii rumour ya kwamba anataka kuja Azam kwanza siamini, kwa sababu siamini kwamba hana furaha kule aliko. As per my sources, furaha anayo na bado ataendelea kuwa mchezaji unless something very dramatic kama drastic itokee, and I don't think hiyo ndio kesi ambayo iko sasa hivi.
Pyramid. Sawa, hiyo ilikuwa ni miongoni ambayo ina story ambayo inazungumziwa sana kwa mitandao, lakini story namba 2 ni kauli ya kocha Mamelodi Sundowns ya kwamba haifahamu Young Africa, haifuatilii, na mara yake ya mwisho uiangalia Young Africa ilikuwa dhidi ya mchezo wa michuano ya shirikisho ya CAF dhidi ya Marumo Gallants kule South Africa. Hii kauli akiwa kama mwalimu wa timu kubwa Mamelodi, unahisi inaongeza nini kwa upande wa Young Africa?
Cha kwanza sio kauli ya kweli, kwa sababu inawezekana yeye Rulani kweli hawajui Yanga, lakini what I can assure you ni kwamba anazo taarifa kuhusu Yanga.
Okay.
I can assure you hivyo kwa sababu as a coach ana network yake ya watu.
Yes.
Hapa Tanzania yuko Thabo Senong, these people have their embassy hapa. Kuna mtu kama Senzo ambaye aliwahi kufanya kazi hapa. All this ni watu ambao kwa njia moja ama nyingine Rulani Mokwena ana access nao. So kwa swala tu la taarifa kwamba Yanga ni klabu ya aina hii, wanacheza mpira wa aina hii, ni taarifa ambazo anazo. That's one. Lakini pili, Mamelodi Sundowns is an organization, kazi zao wanazifanya very thoroughly. Kwa hivyo issue tu ya taarifa kwamba Yanga ni timu ya aina gani, Rulani Mokwena hana haja ya kufunga safari aje akae hapa waangalie. He's got enough scouts walioko hapa. Mashabiki wengi, casual fans, mashabiki wa kawaida tu wa Mamelodi Sundowns, they know everything about Yanga kwa kuifuatilia tu, kwa kuangalia tu.
Baadhi ya
So you can imagine Rulani Mokwena as a coach wa moja kati ya klabu kubwa na ambazo zina resources kwa hapa Afrika. Majuzi hapa kulikuwa kuna kwenye ligi ya South Africa kuna kocha mmoja ambaye alifanya kazi Sundowns.
Anaitwa Steve Komphela, sasa hivi yuko Lamontville Golden Arrows.
Okay, yeah.
Alisema kwamba kuna makocha unakuta laptop yake ina password 5 kwa sababu hawataki kushare taarifa walizonazo when it comes to coaching.
Yes.
Na hapo alikuwa anamzungumzia Rulani kwa sababu jana kwenye press conference ya kuelekea kwenye mchezo ufuatao wa ligi ya South Africa wa Mamelodi, Rulani aliongea akasema kwamba wataanalyze, nadhani wanacheza na Maritzburg.
Yes.
Alisema wataanalyze Maritzburg kwenye laptop yake yenye password 5. Kwa hivyo why does someone keep 5 passwords kwenye laptop yake? Hizo kote huko kuna taarifa. So don't believe kile anachokwambia kwamba hajawahi kuwaona Yanga kwa muda mrefu. I can assure you by huu muda tulioko nao leo hii Ijumaa tarehe 15 mwezi Machi, Rulani Mokwena pengine mpaka kufikia sasa hivi ana taarifa nyingi kuhusu Yanga kuliko hata mimi ambaye niko Tanzania hapa nyumbani kwetu.
Na taarifa bwana mitandaoni huko tunaona wanasema mashushushu tayari washaanza.
Ya, nimeiona ile ya mashushushu but siamini kwa sababu unajua football iko kwenye TV sasa hivi.
Yes.
Na South Africa kwa macho yangu mimi nimeona decoders za broadcaster wa mpira wetu hapa Tanzania zikiwa kule South Africa. Mimi mwenyewe nimewahi kuangalia mechi ya ligi ya Tanzania nikiwa South Africa. So
Wanafuatilia kumbe.
why, kwa nini mtu atumwe aje Tanzania? Mtu anayetumwa aje Tanzania would kuhakikisha Ahli wanalala hoteli gani, watakula chakula gani, watafanya mazoezi wapi, lakini sio kwamba mtu aende na kiji kamera ama simu yake ya iPhone ama Samsung kurekodi wakati there's a lot of decoders Pretoria kule.
Kwa ajili ya kufuatilia Ana rekodi.
Yaani mpaka sasa hivi inawezekana tayari kuna decoder ya huyu broadcaster ishafika pale na wataangalia mechi ya Jumapili dhidi ya Azam kwa pamoja. So, na zaidi tu ya hapo, kuna broadcaster ambaye anaonyesha kwa mfano mashindano ya CAF, SuperSport yuko South Africa.
Yeah.
You want to tell me pale Randburg Rulani hana watu ambao anaweza akawapigia simu kwenye transmission
Kumbe
wakapewa hizi mechi wakati ziko kwenye archive? So why does someone have to send mtu aje akae na kikamera pale Chamazi au wapi?
sisi wanakuja kuangalia kwa uzuri zaidi. Khalid Aucho bwana hapa ndo anasumbuaga leo hayupo, lakini pale anakaaga Pacome na
You do know kwamba Khalid Aucho alicheza Baroka FC ya South Africa. So
kwa wanamjua. Bwana huyo ni Geoffrey Lea anakataa kwamba mashushushu ambao pengine mnasema wametumwa na baadhi ya klabu ambazo zinataka kukutana hapa nyumbani katika ardhi ya Tanzania pengine hazina ukweli, kutokana na sasa hivi kweli tunafahamu ni dunia ya utandawazi, mitandao ipo kila sehemu, pengine wanaweza kakaa hata huko kwao na kaiangalia vizuri klabu inafanya nini. Tuende kwenye kipengele chetu cha mwisho kabisa, tukaagane na Sports Replay ya leo Firebox, tukayajue yapi ambayo yapo ndani humo. Yes, hii ni Firebox, kiboksi cha moto ambapo tutakuwa na maswali kadhaa tu, baadhi machache zaidi ambayo tutamuuliza mgeni wetu hapa ambaye ni Geoffrey Lea, atatujibu kwa uhalisia na kiukweli zaidi.
yeah.
Geoffrey, tumekuwa na ukawaida wa kutaka kufahamu ni mtindo wa maswali mafupi zaidi na majibu mafupi.
Japo mimi sio mzuri sana kwenye kutoa majibu mafupi. Mimi huwa naamini kuna ufafanuzi kwenye kila kitu.
Pengine labda naweza kukuuliza, atakuwa kukuuliza labda Geoffrey umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Utajibu. Unaona ushanijibu jibu fupi hilo. Sawa, lakini pia nataka nifahamu kitu na hii tumelizungumzia ile miongoni mwa maswali ambayo nitamani nianze nalo kuhusiana na Aziz Ki pamoja na Faisal Salum.
Yeah.
Kati ya Azizi na Faisal, unahisi nani ana asilimia nyingi zaidi za kuibuka mfungaji bora wa msimu?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah.
Kwa nini Aziz Ki?
No, nilifafanua. Ukiangalia Yanga, Aziz Ki anapata faida ya kuwa na free role ambayo
Okay. Inamlisha.
inampa faida ya kwamba kunakuwa hakuna too much concentration kwake. Kwa sababu wewe ukiwa unacheza na Yanga unaanza kujiuliza umkabe Aziz Ki umwache nani, umkabe Pacome umwache nani, so hiyo inakupa faida. Sometimes with Azam unakuta Fei ndio mtu pekee yake with consistency. Kwa hivyo ukimtoa yeye mchezoni, that's it, umeiua team. Tofauti na hawa ambao unaweza ukamkaba huyu alafu madhara yakaja kwa wengine.
Sawa, kwa mfano umepewa nafasi ya kukiongoza kikosi ambacho umepewa wachezaji ambao tuseme safu ya viungo wachezaji wawili, nje kuna Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Yeah. Yeah.
Ukiambiwa namchague mmoja ambao utaenda naye akae nyuma mshambuliaji wako ambao umemweka siku hiyo, unamweka nani?
Nitamchagua Chama bila kuwaza mara mbili.
Na pengine ukiwekewa Chama na Pacome Zouzoua, ukaambiwa mmoja aanze katika kikosi chako.
At the moment nitamchagua Pacome, sio Chama. Lakini pia na hii ni kwa sababu na kujibu umesema unataka jibu moja, lakini inategemea pia na mpinzani aliyeko mbele.
Why? Yes.
Sawa, kwa maana kwamba kuna aina ya mechi ambayo utahitaji skill set ya Chama, kuna aina ya mechi utahitaji skill set ya Pacome. Kwa hivyo unless labda unaniuliza nikwambie preference yangu, na hawa ni wachezaji wa tofauti even though wana similarities, lakini kwa kile ambacho kinatokea sasa hivi, hata umri wao I think wametofautiana karibu miaka 4 ama 5, which means kwamba Pacome yuko kwenye mazingira ambayo yuko anaielekea peak yake na Chama maybe anaelekea kuiacha peak yake, so they cannot be the same level of players kwa wakati huu.
Kwa kulinganisha, yeah.
So at the moment utaenda na Pacome.
Na Pacome. Chama na Pacome ipo inachukua asilimia nyingi kwako tukimalizia hapo.
Unajua, again, muktadha inategemea muktadha gani, kwa sababu overall kwenye ligi yetu hapa Chama hata akiondoka sasa hivi dakika hii aondoke asirudi tena Tanzania, ameshaji establish. Na ikitokea Pacome akaondoka sasa hivi Tanzania, maybe by this time next year watu watakuwa washamsahau tayari, lakini Chama ni vigumu watu kwa mfano with what is happening sasa hivi Yanga washamsahau Mayele, sawa,
Pacome aondoke. Unaamini wamemsahau?
wamemsahau because timu yao yani haina uhitaji naye kwa sababu wameshamreplace.
Wa mshambuliaji.
You get my point?
Replace ya Mayele unahisi ni nani pale Yanga Afrika?
Sasa Chama ameshasimika legacy yake hapa Tanzania, yani legacy yake is intact, haina wasiwasi.
Okay.
Pacome has to come back a replicate, afanye hivyo tena, kwa sababu Chama nadhani ana miaka karibu 6 hapa Tanzania, na hii ni miaka ambayo always amekuwa one of the best players kwenye timu yake.
Ndio anaijenga. Yeah. Yes. Ndio.
So hii ni level ambayo ameestablish ambayo Pacome hajaifikia bado, as much as anafanya vizuri kwa wakati huu, lakini naye anahitaji akae miaka hiyo. So do you see him akikaa miaka hiyo 6 kama ilivyokuwa kwa Chama? Maybe it's difficult kwa sababu pia Yanga nani amekaa miaka hiyo yote na bado akaendelea kuwa key player. So maybe Pacome baada ya msimu ujao maybe Yanga wata move on, kwa sababu ukiangalia wamekuwa na hiyo kawaida ya kuwa move on wachezaji muhimu, kwa sababu kanuni moja kwenye football tunasema kwamba you don't allow a team to grow all together, yani usiruhusu timu izeeke kwa pamoja, na ndio maybe kitu ambacho na tunaposema izeeke sio kwamba eti wachezaji wapate mvi, no.
Wachezaji wao, yeah.
Wachezaji wanapokaa kwa pamoja muda mrefu they tend to grow complacent. Ile sababu ya kwa nini mimi nijitume uwanjani, kwa nini niamke asubuhi kuwahi mazoezini inakuwa inapotea kwa sababu unakuwa unaishi tena kimazoea. Kwa hivyo as it is sasa hivi Chama amesha establish legacy yake ambayo Pacome naye atahitaji muda ule ule aliokaa Chama ili aweze kuiestablish. So kama hatokaa huo muda, unless labda afanye kitu outstanding kwamba msimu huo Yanga wabebe kombe tena, wabebe kombe labda la klabu bingwa, is something ambayo itabaki kwenye memories milele. Lakini unapozungumzia kutwaa tu ubingwa wa ligi ambao kabla ya Pacome hajaja washautwaa mara 20 na ngapi, it will be very easy to forget kile alichokifanya kama hatokaa muda mrefu kama aliokaa Chama.
Clement Mzize, Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede ni nafasi ambazo zimekuwa replacement kwa Fiston Mayele ama ni safu ya viungo ndio imeziba pengo la Fiston Mayele?
Unajua una replace output ya mtu. Mayele was a player ambaye kwa msimu anakupa hizi goli 20 za mashindano yote, goli 20, 25.
Yeah.
Kwa hivyo sometimes, na sio sometimes, tuko kwenye era ambayo bara la Afrika halijabarikiwa sana wale washambuliaji ambao wana uwezo wa kukupa hayo magoli with consistency, which is why unaona Yanga walichofanya ni kutengeneza mazingira ya kuwa na multiple goal scorers.
Yeah.
So kwa mfano Aziz Ki anachokifanya ni kizuri, lakini bado Yanga wangeweza kuwa wanafanya vizuri hata wangekuwa hawana mtu ambaye ni leading scorer, kwa sababu wana magoli ambayo yamegawanyika kwenye timu, and that's very healthy wakati mwingine kuliko kuwa na mtu ambaye mnamtegemea, kwa sababu it's very easy kumtake mtu mmoja nje ya mchezo. Kwa mfano kama utakumbuka, Mayele was almost ineffective kwenye mechi ya finali, mechi zote mbili za finali zile.
Yeah.
Why? Kwa sababu Benchika alipata njia ya kumtoa mchezoni, alipata njia ya ku minimize impact yake. Lakini it's difficult pale ambapo una wachezaji wanne au watano ambao wote kwa wakati mmoja ni threat, which is why this Yanga is better than wakati wakiwa na mtu mmoja ambaye wanamtegemea, kwa sababu that limited kile ambacho wangeweza kukifanya.
Wanahitaji. Yes. Sawa bwana, hii tuliyazungumza mengi zaidi, tumekuwa hapa na Geoffrey leo. Umefurahi?
Yeah, it's always happy kuinteract.
Au tuendelee?
No, mimi kwenye when it comes to kuzungumza hivi, of course kabisa.
Maana kama ulivyosema huwezi kuikwepa michezo. Vitu ni vingi zaidi vya kuzungumza.
Sawa, hii ni Sports Replay ya kwetu PMTV ambayo tunaizungumza michezo kwa kila wiki. Najua weekend ni siku ambayo pengine watu wengi tunaitumia kupumzika na watu wengi zaidi wanatumia kuketi na kuangalia yapi ambayo ilitokea wiki nzima, yale ambayo umeangaza, lakini yale ambayo pengine haujayaangaza kwa shughuli ndogo ndogo za kimaendeleo yako mwenyewe. Hii ni PMTV ambayo tunakusogezea kureplay kitu ama kukuletea yale yote ya kimichezo ambayo yameendelea kwa wiki nzima. Na nikukumbushe tu kubwa zaidi ni Playmaster PMBet ambao wao wanakuambia tabiri na ushinde kupitia promotion yao ya Royal Sport ambao unaweza kutabiri michezo ambayo unahisi tena kuongezea mkeka, lakini wanakupa bonus ya kuingia katika draw ya kuchukulia pikipiki, lakini pia pesa taslim pamoja na simu janja smartphone kwa kila wiki. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.